إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake alitubainia kwamba ameishusha hii Qur'ani na akaisifia kabisa kwamba ni mwongozo kwa watu. Maana yake ni kwamba ni mwongozo utakaowafaa watu katika maisha yao. Na akatubainia Allah vile vile kwamba ikitokea baadhi ya watu wakaona tu kwamba hatuutaki huo mwongozo huo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala bado akabaini kwamba hii Qur'ani itakuwa ni mwongozo kwa wale ambao watataka, nao ni wacha Mungu wanaotaka kujikinga na adhabu ya dunia na akhera. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hii Qur'ani ndicho kile kitabu ambacho hapana shaka ndani yake ni mwongozo kwa wale wanaotaka kujikinga na matatizo ya maisha na kujikinga na adhabu ya Allah kesho akhera. Baada ya kuwa alibaini ni mwongozo kwa watu wengine hawataki, basi akasema mwongozo kwa wale ambao watataka kujikinga na matatizo, itakuwa ni mwongozo. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia akatubainia kuhusu hii Qur'ani kwamba ni yenye kutoa faida kwa wale walio hai, liyundhira man kana hayyan, ili iwaonye walio hai, na kwamba wakitaka kuishi maisha ya furaha yaliyonyooka yaliyotulia, basi Qur'ani itawafaa kwa sababu imeletwa hasa kuwaongoza walio hai. Itakuwa si hekima kuwa tuiache kuwa ni mwongozo mpaka tufe, halafu wengine ndio waje kutusomea tu tufaidike eti kwa kusomewa baada ya kufa. Si hekima kufanya hivyo. Na bado Allah Subhanahu wa Ta'ala akabaini vile vile kwamba ukikataa kufaidika na Qur'ani aliyoifanya ni mwongozo na ukaipa mgongo, basi lazima utapata tabu. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yule atakayeupa mgongo mwongozo wangu huu, kumbukumbu yangu hii, mawaidha yangu haya, basi ni lazima yatakuwa ni ya kwake maisha ya ovyo ovyo. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na akabaini kwamba ni mtume wa watu wote.
Mitume waliokuwa wakitumwa mwanzo kabla ya yeye walikuwa wakibainiwa wametumwa kwa watu wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul ya ayuhan nas inni rasulullahi ilaikum jamia, sema Mtume uwaite, e nyinyi watu, e nyinyi watu, sio nyinyi Waarabu wa Maka, e nyinyi watu, kwa hakika mimi ni mtume wa Allah niliyetumwa kwenu nyote. Akaambiwa sema hivyo, na Allah mwenyewe akabaini akasema, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, na kwa hakika hatukukutuma ila ni kwa watu wote, uwaonye, ufikishe habari njema na uwaonye wale ambao hawataki kuzifuata hizo habari njema. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui hilo la kuwa wewe umetumwa kwao wote. Hivyo ni wajibu kwetu ndugu zangu kufikisha da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye ametumwa kwa watu wote. Ni wajibu wetu kufanya hivyo. Ndugu zangu, Allah baada ya kuikamilisha Ramadhani kwa mapenzi yake anaunganisha ibada nyingine ya pamoja, nayo ni ibada ya hija. Ameiunganisha baada ya kumalizika Ramadhani, gap kidogo inakuja nyingine, na lengo na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kuziweka hizi ibada kutofautiana tofautiana ili kuondoa aina fulani ya kuchoka na ibada ya aina moja na kuizoea. Inakuja ibada moja, inakuwa msimu fulani, inamalizika pap, inakuja nyingine. Kwa hiyo inakuja ibada ya hija sasa, na maandalizi yake ndio haya ya kipindi hiki tulicho nacho. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada ya hija akasema hivi, walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Ameweka Allah, amefaradhisha kuwafaradhishia watu wote, akawafaradhishia hijjul bait, kwenda kuhiji nyumba ile ya Maka. Watu wamefaradhishiwa kwenda kuhiji kwenye nyumba ya Maka. Man istataa ilaihi sabila, mwenye kuweza kwenda kwenye njia hiyo akaweza majukumu yake kufika, basi watu wote walifaradhishiwa hivyo. Na tangu ilipokuwa inajengwa na Nabii Ibrahimu, ilipokamilika, aliambiwa waite watu, waadhin fi nnasi bilhaji, ita uwaite watu waje kuhiji. Lakini sasa watu ni kama hivyo, wengine hukubali, wengine wanakataa, hawataki. Wanaitwa lakini hawataki. Wasiotaka msikilize Allah alivyojibu, pamoja na kwamba amewaita wote, wengine wakakataa. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Ameweka Allah, amefaradhisha kuwafaradhishia watu wote hija kwa kila mwenye uwezo. Wa man kafar, na mwenye kukanusha mwito huo hautaki, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, Allah tajiri wala humpunguzii kitu, hawahitaji kamwe viumbe. Hivyo akiwaita anawaita kwa faida yao. Kama hawataki, mbona Allah tajiri, kitu gani walichompunguzia? Kwa hiyo ni kwamba watu wakiwa hawataki hawampunguzii Allah kitu, lakini wakiitikia wameitikia kwa faida yao. Wameitwa watu wote, wale watakaoitikia ni wale ambao wamekubali mwito huo, wakamwambia Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hapo wamekwisha kubali, wanaambiwa nendeni nyinyi mkahiji. Ndugu zangu, na maandalizi ya hija ni kipindi hiki ambacho kama alichokibaini Allah, alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum. Ile hija maandalizi yake ni miezi maalum, ni kuanzia hii Shawwal ndio maandalizi ya mwezi wa hija, ni miezi ya hija, na Dhulqaada inakuja mpaka na ashri Dhulhijja, siku 10 za Dhulhijja ni ndiyo miezi ya hija. Kwa hiyo wale ambao wako tayari na Mungu amewapa taufiki, maandalizi ya hija ndio haya. Ndugu zangu, hakuna raha na utulivu wa maisha, hauwezi kupatikana utulivu wa maisha ila watu watakapoamua kushikana kweli kwa Allah.
Kabisa, hakuna vingine. Ikawa mshikamano wao hasa ni kwa ajili ya Mungu tu. Na raha inakujaje? Inakuja pale watakapojua kwamba mimi mbona siku yoyote ninakufa, na nikifa na kwenda kuonana na yule ambaye ananikagua siku zote duniani, na nikienda kule nikikutana naye ndio ataniambia umefanya kazi yangu hiyo ya miaka kadhaa niliyokuweka duniani, huku ulikokuja hakuna kufa tena. Kwa hiyo utulivu haupatikani mpaka watu watakaposhikana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, yule ambaye atashikamana hasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo ameongozwa kwenye njia iliyonyooka. Kwa hiyo ili tufaidike, tujisikie tuna utulivu hasa katika maisha haya, sharti mshikamano uwe lengo ni kwa ajili ya Allah. Hivi vitu vingine sio vimekatazwa kwamba watu wanashikamana kwa udugu wao, kwa maslahi yao, vipo, lakini isiwe maslahi tu, udugu tu, hakuna Mungu mbele. Isiwe kuna maslahi fulani ya kidunia lakini Mungu amewekwa pembeni. Hapana, sharti Mungu kwanza, halafu hayo maslahi yanakuja. Ikiwa hivyo utapumzika katika maisha haya, utakuwa na utulivu. Hata ukifika kulala unalala umetulia. Malakul mauti kama anakujia saa yoyote anakuambia vipi nikuchukue sasa hivi? Ukiangalia angalia hivi unaona sawa tu. Lakini kama hakuna utulivu, hakuna mshikamano kwa ajili ya Allah, malakul mauti anakuja ghafla tu anakuambia saa hizi vipi nikuchukue? Utaangalia vitu fulani fulani, utamwambia ngoja kidogo, ngoja kuna hili sijaliweka sawa, hili hili, utakuwa ni hivyo. Na nani anayejua kama atachukuliwa wakati gani? Mimi nina imani kama malakul mauti anakujia pale umesujudu kwa ajili ya Allah kwa utulivu kabisa, umemwambia Allah iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, alafu ikatokea umefika pale unasujudu tap, umefika chini subhana rabbiyal ala, anakuuliza hapa nikikuchukua unaonaje? Ungesema poa kabisa. Lakini anakuja kukuchukua unavurugu vurugu uko nje, anakuuliza, unamwambia ngoja kidogo. Sasa ni nani aliye na uhakika wa kwamba atachukuliwa wakati gani? Hebu tushikamane kwa ajili ya Allah, ili hata mtu akija akichukuliwa akienda huko anakuta mambo kidogo yametulia. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Istaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, kipindi tulichonacho kinadhihiri yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyabaini mapema huko nyuma, alikushaweka wazi kwamba wale wasioitaka dini na wakamkufuru Allah watakuwa na mambo mengi, huwa hawalali, hawapendi ile dini iendelee, kwa sababu ndio inaoleta utulivu katika jamii, na wao wanataka utulivu wajie katika taratibu wanazofikiri wao, basi wanafikiria hivyo. Sasa kwenye hali hiyo Allah akatuweka sawa, akatuambia kwamba mkishaona hawa ni wapinzani wazi wazi, msiwafanye wandani sana, ukawa kila kitu hicho unakifikisha kwake, habari zako zote unazipeleka kwake. Usifanye hivyo, iwe ni katika maisha haya haya juu juu, lakini wasiwe wandani. Allah akasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, enyi mlioamini msiwafanye wandani sana wale ambao ni wapinzani, si wenzenu katika dini, wanakupingeni kwenye dini. La ya'lunakum khabala, hawatoacha kukutakieni mambo ya ovyo ovyo, matatizo, shida shida, siku zote hawatoacha hivyo. Qad badatil baghdha waddu ma anittum, wanatamani yale yanayokusumbueni siku zote, wanatamani yanayokusumbueni. Qad badatil baghdha min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar, yamedhihiri chuki zimedhihiri kwenye midomo yao na vifua vyao yaliyoficha ni makubwa zaidi. Hebu fikiri ni machache tu yale yanayoendelea katika kipindi hiki, watu kutamani kuwa wenzao eti wawe mashoga ndio wawape misaada na nini, vitu kama hivyo.
Kuna na mengine watu wanakaa kwenye meza wanajadili mpaka hawana uoga tena, wanasema hawa bwana, hii huko Afrika huko ndiko dini sasa hivi haijakolea kolea sana. Tuwahi sasa hivi, sio kwa ideas tu, hapana, tu katika mizizi kabisa sasa hivi, tusichelewe huko mbele. Watu wanakaa wanajadili hivyo. Kwa hiyo hakuna njia ya utulivu ila ni kushikana kwa njia ya Allah tu, kwa ajili ya Allah. Qad bayyana lakumul ayati in kuntum taqiluna, Allah anasema tumeziweka wazi dalili na aya kama mtatumia akili. Nimalizie kwa hadithi moja tu ya kuangalia watu wanavyotuangalia kwenye dini yetu na sisi tuko kiasi gani kuijali. Hadithi fupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia muru auladakum bisalati inda sab'i, waamrisheni watoto wenu kwa swala wanapofikia miaka 7, wadribu alaiha bi'ashri, na muwachape kama watakuwa wameiacha swala kwa miaka 10, wakishafika miaka 10. Hii hadithi ilikuwa inatoa nembo ya kujali dini, majukumu ya dini. Mtoto amefika miaka 7 tu, muamrisheni swala, aende nayo aizoee. Manake tayari swala haitokuwa swala bila ya mafundisho yote ya dini. Wakifika miaka 10 wakiwa wataacha, chapa kidogo, atie akili. Sasa hebu fikiri tulikochukuliwa mpaka watoto tunaona wakakae huko boarding, boarding, boarding tangu bado mdogo, tunaona akili yetu ndio sawa sawa. Hii swala hii na kumfundisha dini utamfundisha wakati gani? Je, yule aliyepanga mambo dhidi ya dini atakuwa yuko wapi na mtoto wako? Si umempelekea mwenyewe? Anapeleka anachotaka kule, we mtoto hukai naye, wote hatutaki kukaa nao kabisa. Hebu tujiangalie vizuri jamani, hii dini yetu Mungu anavyotutaka tushikamane kwenye nini na sisi tuko kwenye nini, ili tujiangalie tunailinda. Ni kweli mlinzi ni Allah, lakini juhudi zetu zitatizama tumefanya nini. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وصلى الله عليه وسلم.